Ukiyajua haya mambo matatu leo, hautaogopa kwa habari ya uchumi wako kurudi nyuma, hautaogopa kwa habari ya malango ya adui zako, na hautaona hofu wala kupata shida kwa habari ya uzao wako. Katika Biblia Takatifu kuna kitu kinaitwa nyota ya Ibrahimu au ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu. Kama kuna watu ambao Mungu aliapa mwenyewe, yani Mungu anaapa mwenyewe, kwa kuwa hakuna aliyekuwa mkuu zaidi yake Mungu, Mungu akaapa kwa nafsi yake mwenyewe ya kwamba Ibrahimu ndiye aliyepata neema ya kubarikiwa uzao wake, kubarikiwa kiuchumi na baraka zote za kimaisha. Lakini pia Ibrahimu ndiye aliyepata neema ya kwamba adui atakayekuwa anapambana na Ibrahimu basi atafanywa kuwa mtumwa wa Ibrahimu. Biblia inazungumza ahadi ambayo Mungu aliapa mwenyewe kwa nafsi yake kwenye kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 16, 17 na kuendelea. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, akasema Bwana, yani Bwana akasema, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki, sikia, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote na dunia, yani mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa maana hiyo, mataifa yote tunapata baraka au tunajibarikia au tunapata mpenyo wa baraka kupitia Ibrahimu, hasa tunapoongelea uchumi, ongezeko, lakini pia jinsi ya kuyamiliki malango ya maadui zetu. Hii ni ahadi ya Mungu ambayo Mungu aliapa na Ibrahimu na akafanya agano naye la milele kwa ajili yake na wazao wake watakaozaliwa baada yake. Mungu aliagana na Ibrahimu agano la milele. Biblia inaposema milele ni jambo ambalo sio la kuisha muda, sio jambo ambalo litakaa muda fulani litaisha nguvu. Ni agano la milele ambalo Mungu aliagana na Ibrahimu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 17 mstari wa 19, Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Kwa utaona Mungu aliweka agano na Ibrahimu endelevu. Kwa tunapotaka tuseme kwa habari ya baraka, tunapotaka tuguse habari ya baraka, kubarikiwa, lazima tusimuache au lazima tumguse Ibrahimu. Ndiye ambaye alipewa ahadi ya kubarikiwa. Mungu aliahidi kwamba nitambariki, aliahidi kwamba Ibrahimu atabarikiwa. Ikaja kuthibitishwa kwenye kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa 13. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, kwa kuapa, aliapa kwa nafsi yake mwenyewe akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki, na kukuongeza nitakuongeza. Tunaona kwamba Mungu aliapa mwenyewe, imekuja kuthibitishwa kwenye Waebrania sura 6 mstari wa 13, 14. Unaona kwamba Mungu aliweka agano la kiapo ya kwamba kukubariki nitakubariki na kukuzidisha nitakuzidisha. Kwa maana hiyo Biblia inaonyesha kwamba Ibrahimu ndiye aliyepewa neema ya kukamata malango ya baraka. Malango ya baraka yako ndani ya Ibrahimu. Nasi tunajiunganisha na baraka za Ibrahimu kupitia kuhani wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anatuunganisha. Maana kuhani ni muunganishi, ni mpatanishi. Anapatanisha watu na Mungu, watu na mahali ambapo wanaweza kupata neema kuinuliwa. Nasi tunajikutanisha na Mungu kwa njia ya kuhani Yesu kutoka kwenye baraka za Ibrahimu. Tunazihamisha zije kwetu katika uzao, katika uchumi, katika ufugaji, kilimo na hata katika maadui zetu. Kuna malango ya maadui zetu ambayo yamekamata baraka zetu. Kuna malango ya maadui zetu ambayo yanakataa sisi kuinuliwa. Biblia inasema kwamba Ibrahimu alipewa ahadi ya kwamba atayamiliki malango ya maadui, atamiliki malango ya adui zake. Basi ingia kwenye maombi pamoja nami, inua imani yako sasa. Tuingie kwenye maombi ya kujiunganisha au ya kujipatanisha na baraka za Ibrahimu. Kama kuna maombi ambayo yanaweza kuleta baraka za kifedha kwa haraka, basi maombi haya ni maombi muhimu. Yaani kama kuna level ya kiuchumi unapitia, unaona kila unaojaribu haliendi, kila unaolifanya linakuwa gumu, unaona uchumi kwako unakataa, fanya maombi ya kujiunganisha na baraka za Ibrahimu.
Fanya maombi ya kujiunganisha na neema ambayo Ibrahimu aliipewa. Yaani unajiconnect, unamwambia Mungu najiconnect na baraka ya Ibrahimu. Siri hii haijawa wazi sana, lakini unapopata ufunuo huu na unapoomba, omba kwa imani tu, ondoa shaka na omba kupitia jina la Yesu, maana imeandikwa tuombe lolote kwa jina la Yesu naye atatutendea. Kwa hiyo ondoa shaka, inua tu imani yako. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake, yuko tayari kujiunganisha na baraka za Ibrahimu. Natambua kwamba Ibrahimu ulimbariki, na hata alipokutana na vikwazo na majaribu magumu, Mungu ulimpa neema ya kuvuka, kwa sababu kuna mahali alionyesha uaminifu mbele zako. Nasi tumekuja, tunajua hatujakamilika, tuna mapungufu mengi, lakini kwa neema yako Kristo Yesu tunaomba utakaso kwa damu yako, tunaomba utakaso kwa kweli yako. Ninakuja mbele zako, namleta mpendwa huyu ambaye anahitaji kuinuliwa kiuchumi, ambaye anahitaji kuinuliwa kwenye uzao wake, anatamani uzao wake ubarikiwe, anatamani uzao wake ukawe kichwa wala sio mkia, kama vile ulivyomwapia Ibrahimu, ukaapa kwa nafsi yako Mungu mwenyewe ya kwamba kukubariki nitakubariki na uzao wako nitauzidisha sana, utakuwa kama mchanga wa baharini, utakuwa kama mchanga wa pwani. Ndiposa Bwana Mungu nainua imani ya mpendwa huyu na muunganisha na hiyo baraka ya Ibrahimu ambayo Mungu uliweka katika ahadi, na ukasema ahadi unaoagana na Ibrahimu ni agano la milele au ahadi ya milele. Nami namconnect na ahadi ya kiuchumi, namconnect na ahadi ya kifedha, namconnect na ahadi ya kuongezeka, na kataa kubaki pale pale. Kama vile tunaona ambavyo Mungu ulimpa Ibrahimu neema ya kuchimba visima, na hata alipokuja Isaka akaendelea kuchimbua visima, lakini vikawa vinang'ang'aniwa mpaka ukampatia Rehobothi, ambacho kisima kile kilichochimbuliwa. Baada ya hapo Isaka akasema kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi kuongezeka. Nikaona ongezeko la Isaka. Nami naomba Bwana ongezeko katika maisha ya mtu huyu. Naomba ongezeko kwa mtu huyu, akawe kama Yakobo, akawe kama Yakobo, akalete mabadiliko, uzao wake ukamiliki malango ya maadui zake, na kuombea kwa jina la Yesu. Kwa habari ya uzao wako, Mungu akawafanye kuwa vichwa kwenye masomo, kwenye kila kitu, katika jina la Yesu. Nami na kuconnect na baraka ya kiuchumi. Malango ya uchumi yafunguliwe, malango ya uchumi wako yafunguliwe. Pokea muunganiko, pokea connection ya Ibrahim, pokea ahadi ya Ibrahim, pokea urithi wa ahadi ya Ibrahim, pokea, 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 pokea mahali ulipo, pokea mpenyo wa kiuchumi, pokea malango ya baraka, malango ya baraka, malango ya baraka, kama vile Mungu alivyoahidi kwa habari ya Ibrahim ya kwamba atambariki. Mahali popote Ibrahim alipoenda alibarikiwa. Hata maadui zake walijikuta wanabeba baraka, wanabeba vitu wanampelekea. Hata maadui zake wakajikuta wanampelekea fedha, wanampelekea mali bila wao kujijua. Hata alipokutana na kikwazo, alipozani ya kwamba mke wake atachukuliwa na kuibiwa, Mungu uliingilia kati ukamtetea. Hata yule mfalme wa mahali pale akajikuta anambariki tena Ibrahimu, ingali alikuwa anawaza ubaya, lakini kwa kuwa Mungu ulimwapia Ibrahimu ya kwamba utamuinua na kumwezesha. Nami naomba Bwana muinue mtu huyu. Huenda kuna mtu ananisikia, lango lake la uzao limefungwa, hana mtoto au anatamani kupata mtoto fulani, lakini uzao umefungwa. Kwa kuwa Ibrahimu ulimwahidi ya kwamba utampatia uzao, hata kama ni kwa kuchelewa. Tunaona Mungu, historia za kibinadamu, majibu ya kidaktari na utaratibu wa mwanzo haukuzuia majibu yako, haukuzuia ahadi yako. Ahadi yako ilitimia kwa wakati. Nami nakuomba Mungu, timiza ahadi yako juu ya mtu huyu, kwa kuwa amekuamini wewe kwa jina la Yesu, amekuamini wewe kwa njia ya Yesu Kristo. Nami navunja kila mipaka, navunja kila maagano ya giza yanayosema asili ya kwao hawezi kumiliki, yanayosema asili ya kwao hawezi kukamata chochote. Nami nafuta hilo agano, naingiza agano jipya, naingiza agano jipya ndani yako. Pokea agano jipya, agano la Ibrahimu lianze kufanya kazi ndani yako, agano la Ibrahimu lifanye kazi kwenye mikono yako. Naondoa kila mapooza, toka, toka roho ya mapooza kwenye mikono hiyo. Toka roho ya mapooza unayefanya pesa ikipatikana isifanye kitu cha maana. Pesa ikipatikana lije tatizo lichukue pesa yote, yaje magonjwa amalize fedha zote, lije tatizo la kuondoa kila alichokipata mtu huyu, na kukemea, toka kwa jina la Yesu, na kufungua malango yako ya uchumi yafunguliwe. Ahadi yako mahali popote ambapo umeahidiwa, kama ilikuwa inacheleweshwa, na kuombea kwa jina la Yesu. Acha nyota Ibrahimu ifanye kazi ndani yako. Pokea nyota Ibrahimu, pokea nyota Ibrahimu, jiconnect na hii nyota Ibrahimu ianze kufanya kazi ndani yako. Nyota ya maongezeko, nyota ya ongezeko, nyota ya ongezeko, nyota ya ongezeko. Pokea, pokea, pokea nyota Ibrahimu, pokea kwa imani. Mungu akupe nguvu ya kufanya kazi, Mungu akupe wepesi wa kufanya kazi, na kila utakaolifanya likazae matunda.
Nakataa mapooza, maana Ibrahimu hakuwa na ahadi ya pooza, alikuwa na ahadi ya kubarikiwa, alikuwa na ahadi ya kuinuliwa. Nami nakuombea, nasimama kama Melkizedeki wa leo, nainua ahadi yako itimie. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba ahadi ya Mungu itimie kwako. Pokea neema ahadi ya Mungu kutimizwa kwako, ahadi ya Mungu aliyomwahidi Ibrahimu, nawe pia na kuconnect na hizo ahadi kwa habari ya kuinuliwa, ukainuliwe sana, kwa habari ya kusonga mbele, ukasonge mbele sana. Pokea mibaraka hiyo, pokea baraka zisukwesukwe ndani yako, ziongezeke, ziinuke ndani yako kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa umekata tamaa na ukiwa uliingia, pokea tumaini jipya la kuinuka tena, ya kwamba baraka za Ibrahimu zinakuja juu yako. Pokea nyota Ibrahimu, pokea nyota Ibrahimu, sema napokea kwa jina la Yesu. Pokea nyota Ibrahimu. Kuna mtu Mungu anaenda kukutendea mambo makubwa. Utaona lango la kifedha linainuka, lango la kuongezeka linainuka kwako, lango la uzao linabarikiwa kwako katika jina la Yesu. Yeyote atakaye kulaani akalaaniwe, maana Mungu alimwahidi Ibrahimu ya kwamba atoke kwenye nyumba ya baba yake kwenye kitabu cha Mwanzo 12, akamwambia kwamba ndipo nitakapokubariki, ndipo nitakapoinua uzao wako. Anasema atakaye kubariki nami nitambariki, atakaye kulaani nami nitamlaani. Kumbe Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba yoyote atakayemlaani naye atalaaniwa, atakayembariki naye atabarikiwa. Nami najiconnect na baraka za Ibrahimu. Yoyote ambaye atakulaani akalaaniwe, na yoyote atakayekubariki akabarikiwa kwa jina la Yesu. Natamka baraka ziongezeke ndani yako, natamka baraka ziongezeke ndani yako. Pokea baraka Ibrahimu. Sijui naongea na mtu gani, sijui naomba na nani, lakini katika imani kuna mtu unapokea kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho, kinywa kinapotamka ndivyo inavyokuwa, kwa kuwa tumepewa uwezo wa kinywa. Pokea baraka za Ibrahimu, pokea nyota Ibrahimu, pokea nyota Ibrahimu. Kuanzia sasa usiogope, nyota Ibrahimu inaweza kufanya kazi ndani yako. Nyota Ibrahimu ifanye kazi ndani yako. Kile ulipokataliwa ukakubaliwe katika jina la Yesu. Na yafungua malango mapya ya Ibrahimu, na yafungua malango mapya Ibrahimu. Pokea katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe maombi ya nyota Ibrahimu. Na hakika maombi haya yataenda kubadilisha taswira ya uombaji wako, hasa kwenye lango la fedha, kwa maana ya uchumi na baraka, na hata pia ongezeko la uzao na mengineyo, kumiliki malango ya maadui zako. Ondoa shaka, maombi ni dawa, maombi ni tiba. Kwa kuwa umeomba na umeinua imani, utaona matokeo. Rudia rudia maombi haya, ondoa shaka. Hata kama kuna mambo yalikuwa magumu kiasi gani, kuanzia sasa yanaenda kubadilika. Unatamani na umesikia msukumo wa kufunguliwa, unatamani kujiunganisha na ibada hii au maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Au unatamani kuendelea kuwasiliana na mimi kwa mahitaji mbalimbali, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Niandikie jina lako na kile unahitaji nikuhudumie. Mitandao ya kijamii, kama unanifuata wakati huu kwa njia ya TikTok, basi bonyeza alama ya kunijumlisha hapo, hiyo alama ya kuongeza, utakuwa umeshanifollow, utapokea kirahisi sana vipindi vya kimaombi na vitoa kila siku. Lakini pia kama unanifuata kwa njia ya YouTube, Mungu akubariki. Bonyeza alama kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho na vitoa kila siku. Na kama unanifuata kupitia WhatsApp yako na kusi huenda maombi yakawa hayafiki kwako kwa wakati, kimbia haraka YouTube, nenda kaandike tu maombi ni dawa, au andika maombi ni tiba au maombi tiba. Kwa kuandika tu hivyo, basi itatokea pale muombezi Pastor Godwin Ndelwa, utani subscribe na utakuwa mmoja kati ya wanafamilia wa maombi.